So ni ajeni wase, this is a new episode. The Creative Siblings. We decided sometimes unaonanga tu the street children, unaangalia unashangaa, maybe you just see them and you see them as scavengers since wanaendanga tu wakisearch, but haujui life beyond hiyo kwa nini. So leo tumepatana na Mwangi aka Mogikoyo, hivyo ndo huwa anaitwa huku. Huku ni Gedho, wase mnajua Gedho 45. So Mwangi anaishi hapo Raunda, but nataka yeye mwenyewe atupe story yake, atuambie kuliendaje, pataje ameingia kwa mtaa akaanza kuishi huku, yaani nini kuliendaje akafika hapa kwenye yako saizi. Saizi watuambie kwenye huwa analala, mashida zenye hao hupitia, chenye huwa anakula, since si tu huwa tunawaona, maybe ukiwa kwa gari unawachungulia unawaona na haujui life yenye wanaishi beyond hiyo we kuwaona. So Mwangi, maybe unaweza jiintroduce utuambie unaitwa nani?
Saa mimi naitangwa Mwangi ama ile wananijua mimi naitangwa Samuel Mwangi ama ile wananijua ni Mogikoyo. Alafu mimi venye nilitoka kwetu, si mamangu hakuwa ameoleka. Alafu sasa sister ya kuka yangu alifanya hivi, wakatufukuza kwetu. Sasa venye walitufukuza wakapiga shosho yangu hadi hakuwa anaweza kuenda.
Oh. Oh, so wewe ni kufukuzwa, ulifukuzwa na wakapiga hadi shosho yako.
Venye tulifukuzwa kwetu kila mtu alipigwa, kila mtu akapotea na njia yake. Venye kila mtu alipotea na njia yake, mimi nikakuja na huku na nilikuja mguu.
Na kwenyu ni wapi?
Kwetu ni Kereini,
Kereini kwa kaunti gani?
iko kaunti ya Murang'a.
Oh, kwa hivyo ulitoka Murang'a ukakuja. Na nini ilikufanya ukuje mpaka Gedho?
Hadi huku.
Si Murang'a kuna watu yuka huko.
Hapana, unajua sisi tulifukuzwa kwetu.
Huko.
Sasa venye tulifukuzwa kwetu, mimi nilikuwa natafuta venye nitakuja huku. Huku kuna anti yangu anakaanga na huku na bado hadi hana uwezo. Sasa mimi nilikuwa nakuja kumtafuta hadi namwambia venye tumefukuzwa kwetu. Venye nilikuja huku sasa, nikakuja huku nikaanza kukaa. Nikaanza kukaa sasa, nikakaa, nikakaa, nikaanza kupewa kazi huku. Nikipata do narudi ushago, naenda nawachia kitu na halafu nawacha wamekaa.
Na saa kazi kama gani hivi mnapewa kazi kaa gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya, nimeandikwa kazi ya kufanya makaa, ya makaa nikaacha. Nimefanya kazi ya kuuza mameron, nimeacha. Hiyo sasa after kwanza kuacha hiyo ya mameron, nimeuza machungwa, machungwa nikamaliza. Then venye nimeacha kuuza machungwa, nikatoka hapo, nikakuja sasa nikaanza kurokotanga makaton.
Oh, unazirokota alafu unauza.
Sasa napima, ukiokota box napima.
Oh, unapima. Maybe ulikuwa unaenda shule kabla hujafukuzwa.
Kabla nifukuzwe, mimi nilikuwa naenda shule lakini tulikuwa tunakaa bado walikuwa wanafukuzana hivyo. Anko yangu kwenye alienda sijui birth certificate sijui kwenye ilipotelelea.
Oh, yako.
Sasa venye ilipotelelea, shule yenye nilipelekwa, hao watu wenye walikuwa wanatufukuza huko kwetu, sasa walienda wakalipa huyo anaitangwa aje? Huyo head teacher.
Deputy head teacher ama.
Sasa wakalipa hadi head teacher. Kulipa head teacher sasa akamwambia siwezi soma hadi siwezi enda class 2 kama sina birth certificate. Unaona sasa hapo mimi nikakaa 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 nikakaa, tukatokea kwa barabara, kila mtu akapotea na njia yake.
Ikabidi masomo ikwishe. Kwa hivyo ulisoma mpaka class 2. Na sasa mlibeba nguo ama ulikuwa unatoka tu venye huko?
Sasa bana hakuna kitu juu ulikuwa unapigwa hadi wewe unahepa tu venye huko.
Na saa hizo ulikuwa kama miaka ngapi?
Sasa hizo nilikuwa na miaka 15.
Oh, ulikuwa 15. So venye ulifika hapa, so unataka tu tuambie life hapa ilikuwaje? Maybe asubuhi unaamka ukijua utatoa wapi breakfast.
Mimi nilikuwa naamka, napata nimeamka, nikiamka nikikaa chini, napata sasa hakuna chakula. Sasa then venye nimekaa chini, mama anakuja hivi akipita, anipee hata kama ni mbao 10. Lakini sasa kuna mama mmoja alikuja, akanipea mkate. Alinipea mkate akaniambia shika mkate ukanunue chai. Sasa mimi venye nilichukua mkate, kwenda hadi nimeenda kununua chai nilipata mkate imeoza.
Wa.
Sasa venye nilipata mkate imeoza, mimi nikasema tu hakuna shida. Na nilikuwa nimemwambia asante, nikasema hakuna shida. Si nikaenda. Sasa venye then nilienda tukapatana na jamaa mwingine.
Bado na yeye alikuwa ametoka na huko kwetu. Anaitangwa Njoro. So huyo tulipatana na yeye. Venye tulipatana naye akaanza kunionyesha hii squad kuokota makarton, plastic.
Oh, yeye alikuwa amezoea life ya huku.
Akaanza kunionyesha kuokota ma plastic, carton hivyo. Sasa venye tulianza kuokota sasa ndio tukaanza kuokota, tukaanza kuokota hadi tukazoea sasa tukakuja huku. Venye tulikuja huku sasa unajua sasa tulikuwa tunajua kuvuta hizi, sasa akaanza kunionyesha kuvuta hizi.
Mbedhe, tuambie kwanza hii kitu inaitwaje? Naona tu ukiwa unatembea nayo.
Ile wanaitanga mzee lakini inakuanga dhina.
Inakuanga dhina.
Dhina.
Inakuanga imeundwa na nini?
Si ni ya kuweka rangi. Lakini Yenye inatumanga rangi ikuwe soft.
Oh, ile yenye inapakanga rangi. Eh, nimeijua.
Lakini wanaitanga dhina.
Alafu hii ni nini umeshika?
Ndio hii unawekanga hapo.
Oh, unaiguzisha alafu unatumia. Na huo mnanunua how much sasa?
Mbao.
Mbao. Na wewe unatumianga gum? Naonanga wase most wako na gum wame.
Ah, gamu situmiangi. Gamu nilikuwa natumia kitambo nikaacha.
Oh, kwa hivyo unatumianga tu msi.
Tumianga alafu naacha alafu narudia naacha na.
Oh, na sasa nikuulize hapo kwa bridge, hata mi nimekuja kwenye hao machokocho wengi ukuanga hapo na nimeona wengine wako na watoi na ni wasichana wadogo, so huwa wanakaaje? Kunaendaje mpaka unapata mademu wako hapo, wanazalianga wapi?
Saa nafanyanga hivi, kama demu amesema anazaa, si tuseme demu amepata mimba, anapelekangwa hapa tu St.
Na sasa mimba inajulikananga ni ya nani?
John. Eh.
So ni kama wanakuwa wameoana ama tu ni ile na kama nilikuwa nasikia maybe hapo kuna wase wenye ni wakubwa wenu, ati kuna msee mwenye ni mkubwa wenu mnafaa kumpea do.
Eh. Kuna mkubwa lakini wakubwa saa hii unaona kama saa hii umelipiwa nyumba. Unaona mimi nalala nje juu wananipiganga.
Oh, kwa hivyo kuna msee alikuja akasema nyi machokochote mnakuanga hapo mnalipiwa hao, lakini hao sasa ndio ni kama yao.
Sasa wanajifanyanga yani wanajifanyanga wao ndio wakubwa. Sasa yani juu sasa mimi ni mnyonge sina nguvu wananipiga sasa.
Wanakupiga. So maybe story na chakula mnafanyanga nini ndio mnahakikisha mmepata food vitu kaa hizo?
Huyo mzungu mwenye anatulipianga nyumba akikuja anakujanga Friday. Anatuachianga kila nyumba, kama ni nyumba anatuachia kila, kama ni nyumba unga mbili ama tatu, kama ni mingi anatuachia tatu tatu, na sabuni mti mmoja na tishu mbili. Na mafuta ya kupika anatuachia bado.
Alafu sasa story na nguo mnatoanga wapi?
Nguo mtu anajibaianga.
So mi naona kama umevaa longi mbili labda.
Kama hii, kama unaona kama hii nimevaa hii. Hii nilinunua 400.
Haya.
Hii nilinunua 400. Na hii sweta nimevaa hii. Kwa hii sweta hii. Hii nilinunua 400. Alafu sasa hii ni ya kupewa na hii shati ni ya kupewa.
Oh,
Alafu then kuna kiatu navaanga open, acha hii. Kuna open navaanga ninunua 250. Alafu acha hiyo, kuna kati niko nayo. Hiyo kati niliuziwa ngiri 3.
Na sasa unaziweka wapi?
Naziekeshanga na huku juu.
Ni msee unampea kuwekea ama?
Anaitangwa Boni, mwenye ananiwekeanga anaitangwa Boni, ni mzuri huyo, anaitangwa Boni.
Oh.
Ananiwekeanga.
Oh. Alafu saa hizo mnavaanga siku kaa gani juu nimesikia uko na hizo?
Mi hizo mimi navaanga tuseme naenda mahali hivi kama tao navaa.
Oh. Oh.
Lakini kama naenda ushago navaa hivyo.
Na do za kununua unatoanga wapi?
Sina hustling carton.
Oh, ukiuza carton.
Nikiuza carton, plastic, ni tuseme nimekuja na huku na huku kwa hizi maploti nipewe macarton, plastic hivyo. Nikipima hizo naweka hizo do. Natumia pesa ya kidogo tu ya msi. Hizo zingine naweka.
Na pia naonanga kuna watoi hapo. Wanatokanga wapi? Naona mtoi mdogo kabisa.
Si bado hao wamezaliwa na hao madhe huko.
Oh.
Wamezaliwa bado na hao mademu.
Alafu pia nilikuwa nasikia kuna story ati ya bibi, ati kuna msee kama chali hapo wako na bibi. Hizo vitu kuangaje?
Sasa unajua wenye wako na bibi, hao wenye wako na bibi wanakuanga yani wanakuanga wameoa wengine, hata si wote, kuna wengine walitoka huko, wengine wakakomboa nyumba, kuna wengine walikombolewa nyumba wakaenda.
Kwa hivyo hata ukitaka bibi tu unaweza tafuta mmoja hapo.
Mtu anatafutanga tu.
Na una
Bora bora tu. Lakini unajua saa hii siku hizi wanakuwa na maringo.
Maringo kiaje?
Wanaringa. Si hadi wewe unajua mademu venye huringa.
Najua. Poa. So si tumeona life yenyu mnateseka na tuna hope tutapata msee mwenye atawasaidia.
Na asaidie, cause kuna time nyi hulala njaa.
Eh, kama saa hii sasa, saa hii unajua saa hii nikivuka huko bado hakuna chakula, nitalala tu njaa.
Oh, inabidi ulale njaa. Sana naona acha si tutegemea our best. So guys, mmeona these people wana suffer a lot, na si ati walitoka kwao wakipenda. Sometimes ni mistreatment na wazazi wao, they suffer a lot, wanateseka sana ndo at last wanaamua waweze kuhepa wahepe kwao wakuje kuishi in the streets. So sometimes hata ukiwaona, najua na checkingi tu unaona msee akipita, akiwaona unaona ameficha simu vizuri because anafikiria huyo msee atapita nayo. But hawa wasee ni life venye huko wameteseka huko na inabidi tu ahepe tao. Msee kaa huyu ameteseka sana, wazazi wake walifungwa jela, mamake alifungwa jela, guka yake akauliwa, so wamepitia a lot. Shosho yake pia alifanyiwa the same, na ni ili tu apate shamba, au akapigwa akafukuzwa ndio atoke huko. So unaona hawa si wanateseka sana huku kwa streets, na si ati ni kupenda kwao. So ukiwa hapo na kuna help yote unaweza wasaidia, panga hata day unakuja unasema leo mi nitawashikia lunch, tutawanunulia lunch. Unapanga unawanunulia lunch, hata waenjoy kiasi, since unasikia kama saizi kuna place anaenda kutafuta food, akikosa inabidi alale njaa. So guys, have the heart ya kusaidia. Kama unaweza saidia anything, just go on uwasaidie. So thank you.